Naam, nimeweza kusogezea staili tano za kumchelewesha mwanaume kukojoa haraka mwogo ukiwa ndani ya kitumbua. Siri kwa wanawake wanaotaka show kwa muda mrefu. Ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna staili tano ambazo mwanaume atachelewa kukojoa kama utakuwa unazifanya au kama utazifanya hizo staili. Aidha mwanaume anaweza kazifanya au wewe ukamshawishi aweze kuzifanya. Hizi ni staili ambazo huwa zinamfanya mwanamke kuweza kuchelewa kukojoa, hali ambayo itapelekea wewe mwanamke kuweza kupigwa show kwa muda mrefu. Staili ya kwanza ni staili ya baba na mama. Mwanamke anakuwa amelala chali na mume anakuwa juu yake, hivyo hakikisha wewe mwanamke unamshikia kiuno mwanaume ili asipampu au anazungusha kiuno tu. Hii itasaidia wewe mwanamke uweze kumzuia mwanaume asiweze kupampu, kwa sababu mwanaume anapopampu kuna kuwepo na msukumo ambao unapelekea kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hakikisha unamshikia kiuno ili asiendelee kupampu, katike tu, hali ambayo itapelekea aweze kudumu kwa muda mrefu bila kukojoa. Na pia staili ya pili, kifo cha mende. Hii staili huwa ni rahisi kukojoa kama mwanamke akiwa anazungusha kiuno au anasindikiza mgongo, ila kama hautokuwa unafanya haya huwa ni ngumu sana mwanaume kukojoa haraka. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utakuwa unafanya mapenzi katika staili ya kifo cha mende, epuka kusindikiza muongo au kukatikia muongo, kwa sababu itapelekea mwanaume kukojoa haraka. Lakini kama hautofanya haya mambo itapelekea kuweza kuchelewa kukojoa. Na pia staili ya tatu, lala kifuani mke wangu. Hii ni staili ambayo haujishughulishi chochote kile isipokuwa mwanaume anakuwa anapampu taratibu, kwa kuwa unakuwa umempa nafasi ndogo ya kupampu. Yaani unakuwa umemlalia kifuani, na kutokana na jinsi ambavyo unakuwa umemlalia kifuani unahakikisha unakuwa umembana kiasi chake ili asiwe na uwezo wa kupampu, kwa sababu anapopampu mwanaume ni kwamba utapelekea hapo kupata msuguano ambao utapelekea kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Na pia jambo la nne au staili ya nne, sikojoe haraka mpenzi. Hii ni staili ambayo mwanamke analala kifudifudi na mwanaume anakuwa nyuma yake akiwa ameingiza muogo, ijapokuwa viwiko kiwiliwili, viwiko vya mikono vya mwanamke vinakuwa vimebalance kiwiliwili kuwa juu kuliko makalio ya mwanamke. Yaani mwanamke anakuwa amelala chali, alafu kiuno chake au makalio yake yanakuwa chini, alafu kifua chake au kiwiliwili chake kinakuwa kimebalansiwa na mikono ya mikono kwa kutumia viwiko. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea uweze kumfanya mwanaume asiweze kukojoa haraka, na pia hata kama atakuwa na pampu, ila kutokana na jinsi ambavyo hautakuwa unampa ushirikiano wa kiuno chako, itamfanya aweze kudumu kwa muda mrefu bila kukojoa. Na pia staili nyingine, sitaki kukojoa haraka mpenzi. Hii ni staili ambayo mwanamke humbana mwanaume pembezoni mwa kitanda na kisha kuteka kitumbua, hali ambayo mwanaume sio rahisi kupampu zaidi, mwanamke ndio ruhusu kukatika au kujipampu yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya staili ambayo itamfanya mwanaume kuweza kuchelewa kukojoa, hali ambayo itakufanya wewe mwanamke kudumu kwa muda mrefu kwa kufanya mapenzi. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika masuala ya ndoa kwa shilingi 15,000 kwa namba, na kupata video za kufanya mapenzi 0713728736.